Akatuachia kwetu laana. Ao ase désert de Sahara, balongo ke. Kwa masomo anatuambia désert de Sahara. Mais ni malédiction ya Sahara mu Afrika. Je à partir ya kukutana naye shiba Farao ile wakati ilifanya budongo kukauka. Mekizi baba Muumbaji alikuwa ameshatufunza juu Afrika yote sikauke, tulilipa balongo nke.
Kembo.
Mtu anakuletea ya kuoza, wewe unampatia ya mzuri. Tulilipa namna gani? Wakati yenye Ibrahimu atafuta aenda, tulimpatia mang'ombe, tulimpatia mangamia, tulimpatia maoro, tulimpatia kila kitu. Juu ile kosa isafishwe mzuri, Farao akatosha mtoto wake mwenye angali bikira balongo nke.
Kembo.
Me Sara alikuwa alishakuwa bibi ya Ibrahimu, balikuwa na laana yao. Sasa wakati walikia kwetu ile laana tunabadeshaje na bakia kwetu, nisema laana ya Sara ilibakia kwetu Afrika, laana ya Ibrahimu ilibakia kwa Agari. Balongo nke alelo vuvamu mwane songa nzila
Kembo. Moto. Moto tia. Ezalaki epai na biso.
kizi balikuya kwetu bakia tubafundishe shi tukabatia ndani ya butumwa panda 430 iliomba bakia lipisha deni. Mkulipa deni inakuwa mtamu sana mtu natwala deni, lakini mkulipa mara na mara deni inakuwa buchungu. Balongo nke balitutesa, balitupiga fimbo, balitufanyia kila che banaweza.
Kembo.
Ya maiti ya Kimpa Vita jinsi alikuwa ametoka mdunia kiroho, alikuwa deja na ile nguvu ya baba muumbaji ndani yake, alianza devoiler masiri za mzungu. Nini naacha mko mnateseka? Banatambia wazungu walikuwa na ile masekre, ulikula kumatunda mshamba yake, mwakati ile yenyewe unaenda kumaunamo unasema Mungu anisamee, nilikula kumatunda mshamba ya padiri fulani. Sasa banatoka kurasamblia shambia mwenye shamba unachukua na kupiga fimbo. Mama yetu yake Kimpa Vita anasema mwanze kula matunda msiseme. Muweke maoro majama manyumba msiseme. Sababu kuna rassemblement ya kazi. Balongo ke halelo vuvamu ndio ya Kimpa Vita.
Kembo. Moto. Moto tia. Ezalaka epai na biso.
Sasa kwa nashikuta marassemblement ya kazi. Banatosha lineta anasema ni macho yangu ya tatu. Kumbe shatia amen. Wanaambia mko nachungana ule mwenye atazogelea. Wakati atakuwa karibu yake atashinda kupatia raporo na mtu akamatika. Ile yote bakanza ifanya siri yao ikakuwa nje. Bakanza jiuliza mbona tubane tena beba na kula matunda tuneko na kuliwa? Eske beusi wapatie tena maoro na madiama? Bakakia bambia beusi balishapata wa kubafungula macho. Balongo nke.
Kembo.
Anaambia nani yule? Asema anasema nao basha kuwa na mari wabo. Ifo baanze tafuta jinsi batamutafuta. Banakia kutana wetu ya Kimpa Vita iko natufundisha. Misteri ya Kimpa Vita alikuwa anafanya wakati iko nafundisha jinsi alikuwa na nguvu ya muumbaji, mvula ikinyesha tu ulikuwa mgonjwa unapata uponyaji. Mahopitali zabo zilianza funga, vitu yabo vilifunga, jinsi wanaanza omba ilifo watafute nani mwenye kona baombesha balongo nke
Kembo.
ya Kimpa Vita banashimama banatafuta kozi yote acha banamudasi. Mbona wakati ya Kimpa Vita kwa ameshikaza mkazi alimpatia juu alikuwa na mission ya kuunganisha Mbanza Kongo irudie moya, ilikuwa royaume Ndonga na royaume ya Matamba irudie pamoja. Jinsi ilikuwa kipindi ya ngambo ya kakake ya Kimpa Vita mkongoza, aliendea mfano ya kumfundisha huyu na huyu, bote walikuwa wamekubali na kuitika. Adui mzungu alielewa kwamba aba wakiungana tena tutakuwa tumeshikuta ndani ya esheki. Ndio wataendea kakake na ya Kimpa Vita, bamwambie dadako kufatana na sheria iko na mtoto me babake ajulikane, ndio ilikuwa motifu balongo ke. Sasa inaomba apite kusheria Atakwambia, atuambie kama ni juu ya nini. Balitumia ile mitego vilishindikana, mwisho wakatafuta njia yenye taacha banaresire kaka. Bakakia na chapeau ya pape, bakakia na likeri pombe. Balongo nke. Banamwambia hii ni pombe takatifu inatoka kwa Papa wa Roma, na hii ni chapeau yenye Papa anavalaka na ametumana wewe kuikuvalisha juu onekane mfalme wa nguvu, na hii pombe wakati utaikunywa yako ndio itakuongezea ujuzi. Balongo nke. Kaka anaanza kunywa kupombe, alishavala na chapeau. Kinzi banabe ashatia mwele chapeau na ipombe ginzi kazi ni kudetruire. Sanya anakunywa ndio wanaweza mshawishi. Unasa dadako. Ifo tuyue ule mtoto alimpata namna gani? Na ulevi. Ah, ule dadangu. Mwende umtafute muulize. Balongo nke. Inafika tariki 1 ya mwezi wa 7, banakia kamata mtu wa Kimpa Vita. Banamwambia aende pita kumasambo. Kitu ya kwanza balimwambia ashuhudie na kusema kwamba maneno iko nafundisha bandugu yake batu beusi ni ya bongo, mizimu ya shetani ndio ile muvala. Balongo nke.
Kembo.
Ya Kimpa Vita nabambia kweli itabakia kuwa kweli, na hata mfanye nini kweli hamwezi vicha. Balimwambia sasa, nataka tuambia huyu mtoto wako ulimpataka namna gani? Balongo nke.
Kembo.
Ya Kimpa Vita naambia mimi mtoto wangu, huyu mtoto wangu ulimpataka mtendo wa Roho Mtakatifu. Balongo nke. Mapadiri barunga vile na Lorenzo gani kwa msamisha na ndio ulipata namna gani? Munjia ya Roho Mtakatifu. Wako kiwewe, ushona Roho Mtakatifu anaweza kiawisha mtu mimba. Balongo nke. Kinzi yake impa ni strategie wa vita, anapita naambia wandugu wake watu beusi, mumejisikilia peke. Banasema nini? Roho Mtakatifu hawezi mtu mimba. Ni kusema nini? Wanatuambia kama Maria aliosha mimba na Roho Mtakatifu anafanya nini? Wanatudanganyaka. Balongo nke.
Kembo.
Anakuwa wa kwanza kumpiga kofi. Ile siku alikamata mtu ya Kimpa Vita, bali mvula manguo yote. Tariki moya balimusambisha. Kaka iko na besoin yake participer ku masomo ya dada yake, me wanajua akekuya ataleta decision ya kumulibere iliyo tena ile busiku yote. Kaka kwenda ni ya pombe ile busiku yote wametu ya Kimpa Vita asikute kuwa na mtoto kumgongo, kembo cha nzenza, mtoto wa mwezi 2 bila manguo, mkumpiga fimbo. Mama yetu ya Kimpa Vita hawakumpigisha fimbo ya mwanzi, hawakumpigishaka kiboko ya pine, hapana. Balikamata mangalala siku hapo hivi mungazi hii ngambo ya chini inakuwa na mamiba moya hivi. Balikuwa nakamata ile wanapiga kumwili, banashusha damu inamwagika mama yetu ya Kimpa Vita. Balongo ike.
Kembo.
Siulize baridi na vidonda ya damu. Mtu yuko uchi, basha mvula manguo yote. Inafika kesho tariki 2 sa vile ya leo, wanaambia mama yetu ya Kimpa Vita, wewe shuhudia tu kama maneno ulikuwa naambia beusi ulivaliwa na mizimu ya adui. Anaambia kweli itabakia tu kweli. Mama yetu ya Kimpa Vita anawaambia, nyi wapadiri na wamaseri mnasema mnachungaka watoto mayatima. Sasa huu wangu angali mloko, Mkamata na mwana mumweke mwende kuvaa yenu. Alimwambia mtoto wa nyoka ile ni nini? Ni nyoka. Balongo ke.
Kembo.
Mutatabaro, juu pale walikuwa batatu. Mutatabaro alikuwa na yashuti akisema kama wanataka kuhukumu ukagusa kanzu ya jije watakuacha huru. Mutatabaro anajikokota, anagusa, anasema muhurumie bibi yangu. Ni adui alimuvala. Leo alitrair, akaogopa moto, boga ya mwili. Balongo ke.
Kembo.
Tena akamsukuma mumoto. Balitumana wale wende vunja kuni za kulunguza meti ya Kimpa Vita. Na beusi tunashungaka mwa vikundi, mimi ni mavikundi mwenye ni mavikundi ya mashetani. Baskuti. Balongo ke.
Kembo.
Ulivutuka kwa shamba skuti. Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Ngote makalunga.
Ezalaka epai na biso.
Baskuti ndio walitoka wakaenda vunja kuni za kupanga mameti ya Kimpa Vita. Bako naanza panga makundi, wako namwambia tu weye, sema tu kama ni mizimu ya kigeni likuvala. Anawaambia bongo yenu, sita saliti batu yangu. Mameti ya Kimpa Vita leo kama kiti wanataka mchoma hapo peke wakatia moto. Ile moto siku meta waasha mzuri mzuri. Akatwambia shibeusi, musikamate moto mutie kumwili yangu, mubache abo peke njo bachome mwili yangu. Balongo ke.
Kembo.
Wamindele ndombe walikuwa pale wakimulaza bakusaliti beusi benzabo. Tulikuwa na nware mwe na kwanta kimulaza, alipiga metu kimpa kofi. Na pia kamata moto akatia. Alionekana msaliti. Juu kama hapo peke wangekamata ile moto wanatia, bangekuwa wameshichoma hapo peke. Balongo ke. Alelo. Vuvamu. Mwape makalunga. Mwa ya Kimpa Vita. Wakati moto iko na waka kwa mama yetu ya Kimpa Vita, jinsi alielewa kwamba neno ile libakia kwa batu ndio bapatiaka nguvu, akaacha neno. Mmenilunguza na mtoto wangu kumgongo, kembo janzenza. Inamaanisha furaha kwa wageni. Lakini kipindi mtoto atakuya onekana kuwa huzuni kwenu batu beu, kwenu bazungu, na atakuya fichula ile yote ambayo mulifichaka mtu mweusi, na itakuwa mwanzo yenu bazungu kulia na kusaga meno. Balongo nke.
Kembo.
Banachoma mama yetu ya Kimpa Vita, gili walikuwa na mchome ile fasi, kulikuwa nazunguruka kabemba kenda. Zile kabemba kenda wakati tu moto limeanza isha, zikashuka ngambo ya mashariki, yani este. Siku ya tatu jinsi wapadiri Benoit Luka na Nonza Garo na wengine kipi walielewa kama esprit walichoma ama ule mama alichoma ni wa nguvu sana. Bana tu mwisho returo wetakuya balikamata badadetu wa croiser Palongo nke alelo vuvamu wene sonja nzila. Balikamata badadetu wale wanacheza mkanisa na bapeti chanteur. Wenyewe bandugu wetu bavutuka leo kwenda kama bapeti chanteur. Bana balete ile nafasi kwenyewe balichomea mwili wa mati ya Kimpa Vita. Banaanza imba tumekanyanga shetani leo. Jinsi ya kukua esprit niko fasile yenye balichomea pale, banasema budongo ikafunguka na ikameza wale bote wenye walikuwa na leta ile basi pale. Balongo ke.
Kembo.
Ikaonekana kwa ushindi kwetu, sababu adui amekufa, ushindi unaonekana kwetu.
Mama yetu ya Kimpa Vita amepita na kwenda mtoto Kiombe kia Nzenze. Miaka inaendelea, siku zinapita, basi tulisahau tu asili yetu. Tulisaka tuko nalipa deni. Iliomba ile wakati yenyewe ya Kimpa Vita alisema ionekane kwetu beusi. Mkuonekana kwake anatuambia mu 1889 wetu Walongo Mfumu Kimbangu, wetu Angitukula Masivo ya Mungu balionekana kuzaliwa juu ya kukuya kutumemaliza lipa deni, tutoke ndani ya butumwa tukue huru. Musheria ya mzuri ya baba muumbaji, le 6 avril ya 1921 ilikuwa prévu mzungu atuache kuwa huru, arudiane na politiki yake, arudie na religion yake, arudie na science yake, tujitegemee. Wetu mkombozi akaonekana. Lakini adui ya kupenda aliendelea kutufunga na kupiganisha ile alama balongo ke
Kembo.
Gizi ilionekana vile banatuambia Walongo Mfumu Kimbangu kuona ile kitu tuko ndani ya gereza, baliingia ndani ya gereza juu ya kutuvunua, kututosha ndani ya gereza, batutie ndani ya hospitali. Pale ndani ya hospitali juu mkwacha mwili wa Walongo Mfumu Kimbangu, hawakuachiaka mwili mprison, lakini balitoka ndani ya gereza, walijifanyisha malaria moya hivi, batoka waende pata matibabu nje ya prison. Juba kwa naelewa kama mtu akaacha mwili ko ndani ya prison mudunia kiroho kwa atafikia wapi mu prison? Akaacha mwili ko ndani ya hospitali na atafikia wapi mu hospitali? Balongo ke. Wetu Walongo Mfumu Kimbangu banatutia mu prison, banatuacha mu hospitali. Pale mu hospitali ndio watatuma dawa ya kukia kututunza shiba tubeusi. Gizi batuacha mu hospitali, banakia tuma sasa hospitali yenye itatunza beusi bote vuvabu. Nesongi nzila vutuka vana mpambu uvitila balongo nke.
Kembo.
Turudie pa nafasi tulipotea toka 1491, tuliachana na Mungu wetu, turudishe tena uhusiano na Mungu wetu, tupate tena baraka kutumia ya mwili. Unajua batoto ya Vuvamu tuko na droit ya kukuwa natembea mjia, tunavimba sana. Balongo nke.
Kembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Yani songi ya nzila.
Ezalaka epai na biso.
Wejiulize kama panafricaniste wanakia wanafanya conférence mu Congo, mais watu ya maréseaux sociaux, watu ya YouTube banakamata ile conférence banifunga funga. Balongo ke.
Kembo.
Juu tusifanye nini? Tusione, tusisikie. Na ile walikuwa mule ibakie tu mwao waimeze sa vile kile serumu. Mais wanasema kama itabakia tu maenregistrement mule. Kwa hiyo walizifilme. Sasa ikiwezekana après kumaliza watafungula wanaposte kila mtu mundenge yake. Mais wanatuambia wewe walifata, wanasema le seul chef spirituel wanaangalia mu Afrika ni nani? Mfumu Kusu kia mtu anapanda na ngola misongi ya nzima.
Ingeta. Ingeta.
Balongo nke.
Kembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Wempe Makalunga.
Ezalaka epai na biso.
Sasa jua nishi watoto wa Vuvamu watajipigia mikono. Situjipigie mikono. Tunabeba ule mwenyewe dunia yote inamwelewa ni nani. Afrika yote inamwelewa ni nani. Mweusi wote inamjua ni nani. Leo tuko naambia mzungu ni wakati yake ya kupigiwa. Naona leo kama troisième guerre mondiale ishashinda kuonekana mzuri mzuri. Kosa ni abeusi wiko kule mabulaya. Balongo ke.
Kembo.
Bangesikia tu sauti. Sikia wale walisikia sauti ase. Bino bazolo babiso tosho na kuna na Afrika. Siko balamburukini yote kwa bana kozwa kuna na Afrika. Balongo ke.
Kembo.
Kumbe wako nachelewesha plan ya waba muumbaji kudunia ya mwili. Ni wakati ya restauration, uongozi kubadilika. Itoke États-Unis na Europe ingie Asie.
Na sisi tutoke mbutumwa nomba azi akia tusaidie kututosha mu mikono ya ba occidentaux. Sasa kwa munjia tumuulize naona tatu beba wapi? Tuache na shie sasa tukue huru. Sasa tujiorganize, naomba kwanza wanatuambia naomba vita idéclenche kule kwa Europe na États-Unis. Bakwe wanapigiwa, shi tuko na jiorganize. Sasa shi wavutuka ndio tuko na ile siri. Tunakuwa na kazi ya kwenda kufundisha ndugu yetu watu weusi. Tunakuwa na kazi ya kubeba hii kazi kizi na stahili. Ya Kimpa Vita ni mwangaza na ni maisha kwa watu weusi. Inatuomba na kutubidi tumuoneshe kwa watu weusi yote baweze kuelewa. Unaona adui ni mjanja. Alia kama le 2 juillet Mbuta Lumumba anazaliwa, le 2 juillet alichoma ya Kimpa Vita ni si wenyewe beusi bako mfuraha ya kuzala na bako mfuraha ya ushindi. Juu ni ushindi ya Kimpa Vita kumuchoma. Alitununulia ile moto balongo ke. Banakamata ile siku anafanya proclamation. Balongo ke. Watoto tuanze fanya nini? Wakimbia kwa masomo. Nani sikupokea maalama ya kufurahi na furaha kulia wanalia. Na ni siku yetu yenyewe naomba tukumbuke. Kama uko na kibibilia tunakichoma. Balongo ke. Sio gani nilikuwa na wenyewe wanajiita kama ba Kristo nusu. Oh! Banapatia vile tachona mbia na Korani ukaleta hapa mimi choma sai. Wote leta asileta yako, nasema leta njoo yako ni chome. Wewe unaona ni ya special. Eske makaratasi na mwili ya mtu ye baba muumbaji peke alifanya kukua yake. Nyie mnatengeneza makaratasi mnakamata mnatia yule kuzidia mwili ya mtu. Balichoma yake Kimpa Vita juu ya mapapie. Juu ya maneno ya mkaratasi balimuchoma. Balikata vitakanga shingo juu ya maneno ya mkaratasi. Bambuta Lumumba watu walongo fumukimbangu ndani ya prison. Sasa jua ni ile makaratasi mtuogopeshe nayo. Tunaweza zichoma na tuendelea ndani ya lite. Balongo ke.
Kembo.
Ya Kimpa Vita maisha kwetu beusi, kwetu beusi, kwetu bavutuka tufikishe watu beusi inatoonekana kwa baraka kwetu. Mwenye kama masikio ya kusikia tunapunguzia pale jina la Mfumo Kimbangu.